Kutokana na maendeleo haya teknolojia ya kidigitali, na mchangamke huko, kwa sababu mnaweza kujipatia kipato na kushiriki katika kukuza uchumi wa taifa letu. Tumieni nafasi hiyo, tumieni mitandao ya kidigitali, lakini vizuri kwa ajili ya kutafuta masoko na vitu vingine. Kwa pamoja tunaweza kufanikiwa malengo haya, kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye maendeleo endelevu. Kwa viongozi wanaosimamia maendeleo ya vijana, hili saidieni kuongoza makundi ya vijana ili aweze kufikia hatua hii. Umoja wa Vijana, Chama cha Mapinduzi, kupitia forum yenu ile, mnaweza kuwa mnatoa semina za mara kwa mara kwa vijana waweze kujiunga kwenye mfumo huu. Nashukuru sana. Lakini la pili, vijana tuepuke matumizi mabaya ya mitandao ya kidigitali ambayo yanakwenda kututenganisha kwenye jamii, kudhalilisha watu mmoja mmoja, makundi. Hii haina maslahi kwetu kama Tanzania. Tunataka wakati wote tuwe na amani na utulivu na mshikamano. Kuaibishana, kutukanana, kudhalilishana kupitia mitandao haina maslahi. Pamoja na sheria tulizoweka na kwamba yote atakayeingia kwenye matatizo atakayefanya hilo atachukuliwa hatua, lakini kauli hii kwenu ni muhimu sana. Sio lazima utende kosa, na kwa hiyo tumia vizuri mitandao hii ya kidigitali katika kufanya shughuli zako vizuri, katika kujenga msingi unaojenga mshikamano miongoni mwa jamii unamoishi. Kwa hiyo tutumie vizuri mitandao. Tatu, tutumie fursa ya uwepo wa majukwaa haya maalum. Hili ni jukwaa maalum la umoja la vijana ambalo mmekaa hapa wiki nzima mkiwa mnaangalia maonesho ubunifu, lakini pia mnajadiliana, mnatengeneza mpango mkakati wa hapo baadaye, lakini pia uliotokana na changamoto. Kwa hiyo tumieni majukwaa haya, makongamano ya wiki za kitaifa mbalimbali yanayozungumzia habari za vijana, mipango mikakati ya maisha. Haya yote tunasema haya ndio majukwaa ambayo yanaleta uzoefu kwako. Nataka tupate vijana ambao mna uzoefu mkubwa. Nilipokwenda banda lile la Umoja wa Mataifa nimefurahi sana. Mimi nilikuwa najua Umoja wa Mataifa wanafanya kazi wa huko, lakini nimeenda pale nimekuta wanafanya kazi Umoja wa Mataifa wote wa Tanzania. Na wanaeleza sera za umoja, sera za kimataifa wale vijana wa Kitanzania, na wana mipango mingi sana vijana wale pale. Natamani pia tulione taifa hili vijana tukifuata mwenendo ule, ili tuweze kuwa na taifa lenye vijana wenye maendeleo endelevu. Nne, tuongeze ushiriki katika mijadala kuhusu vipaumbele vya vijana. Vijana msirudi nyuma, twende, nenda mjadili mambo gani muhimu kwa vijana yanafanyika, toeni ushauri kwa serikali. Na ndio kwa sababu wakati wote hapa mawaziri na makatibu wakuu walikuwepo. Lengo ni kuchukua huo ushauri wenu kwa serikali, halafu tunaboresha na tunafanya masuluhisho kwenye changamoto ambazo zinawakabili vijana. Na tano, ambayo ya mwisho, wadau wote ambao wanafanya kazi za vijana kwanza wajitambulishe, tuwajue wako wapi na wanafanya nini. Liko tatizo, wako wadau wengine hawana nia njema, wanatumia vijana wetu vibaya. Anakuja hapa anasema mimi nimesajili taasisi ya vijana kwa ajili ya kuwaendeleza, anakuja huko anawafundisha vitu ambavyo viko nje kabisa kabisa na maadili ya taifa hili, desturi zetu za taifa hili, nje kabisa na utamaduni wa taifa hili. Hapana, haikubaliki. Na vijana wa Tanzania, ili mradi mnajitambua, mmepata elimu na nyie pia mnaipenda nchi yenu, mna uzalendo, mkipata taasisi za namna hii toeni taarifa ili tushughulike nazo. Hatuwezi kuruhusu taasisi inakuja hapa inawafundisha jambo ambalo hata kwenye mila, utamaduni wa kabila lako halipo. Mila na utamaduni wa jumla wa taifa hili haupo. Huyo atakuja kubomoa taifa letu. Kwa hiyo wadau, mnapofanya shughuli zenu za vijana, kwanza tunataka mjitangaze, mtuambie mnafanya nini, Na tuna utaratibu wa kuwasajili, msifanye vitu kinyemela, lakini tunaitaka pia tuone mnaunga mkono kwa dhati serikali yetu na katika kuwawezesha vijana ili waweze kufikia malengo yao. Siku ya leo hii ni mzuri sana, na mimi nikipewa jukwaa huwa tunazungumza sana. Sasa najua mmekaa hapa toka saa 6. Acha tu niwatambue wadau wote ambao wamechangia kufanikisha kwa shughuli yetu ya vijana. Sitaki kuwatamka kwa sababu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa nchi, aliposimama hapa aliwatambua na kuwashukuru. Mimi kwa ujumla nimefarijika na mchango wenu wa kuwezesha shughuli hii kufanikiwa. Bado tuko leo na kesho, na hilo kundi linalokuja huko, wadau pia mmeshiriki katika kulifanya liweze kutembea. Taasisi mbalimbali ambazo mmehusika katika kuchangia tukio hili, sekta binafsi ambazo pia na zenyewe mmeshiriki bega kwa bega na serikali yetu katika kuhakikisha tunaonyesha umuhimu wa maendeleo kwa vijana, ni jambo kubwa, na mimi naunga mkono. Nitambue maadhimisho haya mwaka huu tunajifunza kwa ajili ya maboresho ya maadhimisho ya mwaka kesho. Tutapata taarifa kesho. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete tarehe 14 atatuambia mwakani mwenge utawashwa wapi na utazimiwa wapi. Kwa nitumie nafasi hii na fursa hizi kwa kweli kuwapongeza vijana wote wa Kitanzania. Jipigieni makofi. Leo tunaporingia maendeleo ya taifa hili hatuwezi kuwaacha, hatuwezi kuwaweka mbali, na nyie mna mchango mkubwa sana. Jipigieni makofi tena. Lakini pia nilipokuwa nasema nawashukuru wadau wako wachache, naomba niwataje kwa uzito wao, na nitakapowataja tuwapigie makofi kwa kweli mengi. Tuanze.